Zaburi 108, naamini kila point kila mtu anaelewa.
Amina.
Zaburi 108, tusome mstari wa 13. Anasema hivi. Zaburi 108 mstari wa 13. Anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Haleluya.
Amen.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Makuu
Sasa msaada unaoongelewa hapa ni msaada wa Roho Mtakatifu. Ni msaada wa nani?
wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Jamani, naomba kila mtu ufuatishe.
Amen.
Msaada wa Roho Mtakatifu unapokuja kwetu unatufanya sisi ndio tutende. Yaani Wakristo wengi kuna vitu vingi tunataka Mungu atutendee. Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, Mungu anaanza kukutrain wewe ndio utende yale ambayo angeyatenda yeye. Jina Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Ngoja nikupe mfano. Ukisoma hii Kutoka, sio kama tutakuwa na muda wa kusoma. Kutoka 14 mstari wa 15. Musa alimlilia Bwana wakati ule amekutana na bahari. Akamwambia Bwana, nyuma tuna jeshi la Wamisri linatufuatia, tunapita wapi? Musa akaanza kulia. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Musa alikuwa anamlilia Mungu kwamba Mungu ndiye atende. Mungu hakushuka kutenda, alimwambia Musa acha kulia. Akamwambia chukua fimbo yako, nyosha kwenye ile bahari, uigawanye mara mbili, wana wa Israeli wapite. Unajua maana yake nini? Wakati Musa anamtaka Mungu atende, Mungu anamtaka Musa ndiye atende, kwa sababu Mungu ameshampa Musa fimbo. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Katika Agano Jipya, Mungu akishakupa nguvu ya Roho Mtakatifu, akakupa jina la Yesu, akakupa neno, akakupa damu ya Yesu, kuna mambo Mungu hataki uende kumconsult tena.
Yes.
Anataka wewe utumie kile alichokupa. Tayari unayo fimbo, tayari unalo neno, tayari unayo nguvu, una nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Mungu anakutaka wewe ndio ukaigawanye bahari igawanyike. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Sasa hatuwezi tukafika hapa mpaka tuwe watu wa rohoni. Mara nyingi tunakwama kwa sababu bado hatujua watu wa rohoni. Wengi hatuwezi kuomba kwa kuugua kwa sababu bado sisi ni wa mwilini, hatujahamia kuwa watu wa rohoni. Kwa hiyo mambo ya rohoni hayatugusi. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Twende vizuri. Amen.
Amen.
Lazima kwanza uwe mtu wa rohoni. Ukishakuwa mtu wa rohoni, ujue sasa kushirikiana na Roho wa Mungu. Niwaambieni, kizazi tulicho nacho, kulea tu watoto. Kulea nini?
Watoto.
Sisi si wazazi wetu tunaona kama vile walikuwa na mapungufu, tunawacheka. Ile nakwambia hivi, kwenye kizazi hiki ukiona mtoto wako amefikisha miaka 20 utakuwa umenyooka. Ile pressure tu. Nishasikia kesi nyingi mpaka hapo unavyoniona za wazazi ambao watoto wao, mtoto anaenda shule, hiyo ni shule ambayo mtoto anaenda na kurudi, lakini mzazi anachanganyikiwa, hii tabia mtoto wangu alianza lini? Tupo kwenye hicho kipindi. Tupo kwenye hicho kipindi. Na ni mkakati kabisa wa kuzimu. Kwa hiyo unaweza ukampeleka mtoto wako shule nzuri, ila kwenye ile shule kuzimu imeshahakikisha kwamba watoto walioharibika watapenya. Alafu wakishapenya wanakuwa marafiki wa mtoto wako. Na watoto wanajifunza kwa kuona. Watoto wanajifunza kwa kuona kuliko kitu chochote kile. Kwa akiona mbona mwenzangu anafanya hivi, naye anaanza kukopi. We kama unafikiri kwamba eti kwa maombi haya tunayoombaga tu haya, jamani, asilimia kubwa watu wa Mungu hatujui kuomba na hatujui kutumia msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
It is true we pray, lakini maombi yetu yametuletea matokeo gani so far? Kweli tunaomba, lakini Impact, angalia we matokeo yako tangu umeanza kuomba mwaka huu, tangu umeanza kuomba miaka mitatu iliyopita, angalia impact maombi yako yana affect vitu vingapi. Ndio utakuja kugundua kwamba hatujajua kushirikiana na Roho. Roho tunaye, haleluya. Roho Mtakatifu tunaye, lakini je, tunajua kutembea naye?
Amen.
Tunajua kushirikiana naye? Kuna siku mitume walitishiwa, ile Matendo ya Mitume sura ya 4, wakaambiwa msihubiri tena kupitia jina la Yesu. Wale jamaa walienda mahali wakajikusanya, kuna maombi waliyafanya. Biblia inasema mahali pale palitikiswa. Yaani lilitokea tetemeko kwa sababu kuna watu wameamua kuomba. Paulo na Sila wakiwa gerezani, Biblia inasema waliomba afu wakamsifu Mungu. Walianza na maombi. Haleluya.
Amen.
Waliachilia maombi ya maana. Walivyoona mpata mpenyo, wakaanza kumsifu Mungu kwamba hapa ushindi tayari. Wakati wanamsifu Mungu, Biblia inasema lilitokea tetemeko. Kwa sio matetemeko yote unayoyasikia kwamba ni sijui ni nini kimetokea huko chini, ukafikiri kwamba ni volcano au nini. Kuna matetemeko mengine yatatokea, ni maombi ya prophet. Nimekaa mahali kuna matetemeko yatatokea kwa sababu Family of True Worshipers tunaomba mahali hapo.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amina. Amen.
Mwaka huu lazima litokee tetemeko katika jina la Yesu. Nataka siku moja tukae mahali hapa tunanena kwa lugha, alafu waseme jamani kuna tetemeko limepita Morogoro, mna habari?
Amen. Amen.
Alafu tuje tuambie ni maombi tuliyokuwa tunaomba. Mtu mmoja aseme amen. Glory to God.
Amen.
Yes.
Amen.
Maombi yana affect mpaka mambo ya kimwili haya. Kuna watu wamewahi kuomba. Haleluya. Wale kina Father Nash, ukisikia habari zao, walikuwa wanaomba mpaka akipita ile njia ya treni umeme unakata kwanza, unawasubiri wavuke. Haleluya. Lakini fuatilia aina ya maombi waliokuwa wanaomba. Wale kina Charles Finney, kina Father Nash, walikuwa waombe haya maombi tunayoomba sisi leo. Watu wanafikiri Biblia inavyosema hatujui kuomba, usifikiri inakosea. Haleluya.
Amen.
Sisi kuna vitu vingi tunaona ni concern. Jamani, unaangalia kwamba natakiwa nipate hela ya kodi. Hayo ndio mambo yanatufanya tuombe most of the time. Hela ya kodi. Nilikuwa nawafundisha hapo Ijumaa kwamba sasa hivi kuna vitu sitaki kuviombea. Mwaka huu nilikuwa nataka nimwombe Mungu anipe gari, Roho Mtakatifu akanizuia. Akaondoa kabisa. Nikasema aha, kwa hiyo Mungu unataka nisiombee gari. Sasa nitalipataje? Haleluya. Nikagundua kuna wakati Mungu anaanza kututrain. Sio kumwomba yeye atende. Anataka tutumie ile nguvu aliyoweka ndani yetu. Waefeso 3:20 anasema anafanya zaidi ya tuombavyo na tuwazavyo kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kanisa la kwanza wale mitume walitenda sana miujiza kwa sababu walijua kushirikiana na nani? Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Over. Walijua kushirikiana na Roho Mtakatifu. Wakati Petro anakutana na yule kiwete, tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Yule kiwete anamwambia hivi, naomba. Alikuwa anaomba sadaka. Petro akamwambia hivi, hatukupi hela. Ila angalia alichomwambia, alisema nilicho nacho ndicho nikupacho. Petro akusema alichonacho Mungu. Haleluya. Alisema nilicho nacho.
Nacho.
Hivi unajua kwenye Biblia, kwenye Agano Jipya, sisi ndio tunaponya wagonjwa. Kwenye Agano Jipya Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata.
Afya.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, fufueni wafu. Niwaambie, kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe natamani bado vinijae. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema fufueni wafu, alafu wewe ukaenda kufufua mfu kaanza kumwomba Mungu tena. Alafu Mungu anasema mbona unaenda nje ya protocol? Haleluya. Amekwambia kaweke mikono juu ya wagonjwa, alafu ukafika pale kwa mgonjwa ukaanza, Baba ninaomba Mungu anasema come on. Wewe mponye mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Ukienda kutoa pepo, sio tena uanze kumwambia Mungu ili pepo litoke. It is not about him now. Ni wewe uliyepewa mamlaka, kaliambie pepo toka. Kamwambie mgonjwa pona. Kamwambie mtu aliyekufa njoo, fufuka. Haleluya. Sio Mungu tena.
Amen.
Sasa uwezi ukafika ukafanya hivyo vitu kama ukushirikiana na Roho.
Ndio maana Yesu kweli alikuwa anatenda miujiza, lakini Yesu alikuwa kabla hajatokea nje huwa anakaa kwanza na Roho Mtakatifu.
Amen.
Anakaa mahali na Roho muda wa kutosha. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Anakaa na Roho muda wa kutosha. Roho Mtakatifu ndo anaanza kumwambia leo usipite njia hii, leo pita njia hii, kwa sababu ili uweze kutenda hizi kazi unahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Ndio maana kati ya msaada ambao tunauhitaji kutoka kwa Roho Mtakatifu ni msaada wa kuongozwa. Msaada wa kufanya nini?
Amina. Wa kuongozwa.
Kuongozwa. Warumi 8:14 anasemaje? Anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.